Tumeona ya kwamba jamii ya Waislamu sasa wamewekwa pahali pazuri kama Wakenya wengine. Jamii ya Waislamu, Your Excellency, in the previous regimes, sana sana ile regime ilikwisha juzi hii ambayo wewe ukachukua, wamepitia shida kubwa sana. Hawa watu ndio wameuliwa kushinda watu yote katika nchi yetu. Hawa ndio walikuwa wanawekwa mwili yao katika River Yala kila wakati. Huko Nairobi niko na listi ya zaidi ya Waislamu 500 ambaye hawajulikani walikwenda wapi. Wazazi yao hawajui, mama hajui, baba hajui. Wamama wamelia huko Nairobi. Mtu akiwa na dini, akiwa na jina ya Kiislamu anabebwa kiholela na anauliwa. Now in this country now, wale wamefanya dhulma kama hizo, wameweka watu katika mto, sasa ndio wanataka kuwa viongozi hapa Kenya. Mnakubali nyinyi kama Waislamu hiyo? Na haijakwisha hata miaka 2. Hata kaburi ya wale watu walizikwa mwili yao zilipatikana bado haijakwisha, bado iko mbichi. Sasa sisi Rais tunakuomba kama Waislamu, Waislamu wapewe nafasi wawe kama Wakenya wengine, kwa sababu hiyo ndio katiba mpya inasema, na tunataka tuongoze nchi yetu kikatiba. Na vile unavyojua hapa eneo hii ya Nyanza, Mheshimiwa Rais, ni eneo ambaye watu wanaishi pamoja, watu wamependana.